Jambo Kenya.
Leo by the way ni kikao, na katika kikao cha Jambo Kenya kuna mambo mengi ya kujadili. Tunaangazia huduma mbalimbali ambazo Wakenya wanafaa kupata na huwa wapati. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ya kujadili kwenye kikao cha Jambo Kenya saa 1 hadi saa 2:30. Francis Gachuri, Lincoln Njogu. Kwa hivyo usiende mbali, tunahitaji kuweza kujua ni wapi umeenda, pengine katika ofisi za umma, shughulikia huduma mbalimbali kwa kosa, aidha wakazembea na kadhalika. Hilo ndio swala muhimu ambalo tunaliangazia.
Tosha.
Yes.
Ah.
King Mswati amesema wanaume lazima waoe zaidi ya mwanamke mmoja Swaziland. Yes, ukioa mmoja utatiwa ndani kwa sababu wanawake ni wengi, na by the way unajua wale uwaga ni virgins, wale uwaga ni virgins. Kwa hiyo wanaume mnasemaje?
Hapana, Mswati peke yake.
Ndio wakabaki.
Anasema waga ni virgins.
Si wote.
Taifa hilo wasichana wengi sana ni virgins. Wana hiyo culture.
Mswati ndio utafutiwa virgin.
Wengi ni, na wanapatikana wengi maelfu.
So inamaanisha kwamba
Okay,
Wengi ni virgins.
Mswati utafutiwa.
Mswati anatafutiwaga analetewa. Sasa hata tusiende sana, hiyo pepe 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 utaleta baadaye.
Sawa.
Wewe unaolewa lini?
Sasa sikia, wewe nyamaza.
Wewe unaolewa na Mswati?
Madem, hapa Kenya wanaume wapatiwe sheria kama hiyo kwamba lazima mwanamume awe zaidi ya mmoja.
Who is your husband?
Yeye amesema at least watano. Na amesema by the way ukioa zaidi ya mke mmoja wawe wawili unapewa nyumba, unajengewa nyumba na utafanyiwa harusi. Yaani hiyo sherehe ya harusi ni yeye atasimamia na utajengewa nyumba.
Na si mimi nikuwe Mswati wako.
Ati?
Si mimi nikuwe Mswati wako. Nikuone kujengee.
Na hata hivyo vile anasema na Kenya.
Wewe tafuta shingo kwanza.
Jambo Kenya.